Online TV, Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwana familia, na kama tayari usha subscribe, like na kushare video zetu ili wengine waweze kujifunza. Ndugu yangu, tafadhali kupata video zetu za nyuma, search neno Boss Nyaw kwenye mtandao wa YouTube, basi utapata video zetu zote, mafunzo mbalimbali tayari ambayo nimeshafundisha. Vile vile kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali, namba zetu za simu hizi hapo zinapita, tafadhali tuwasiliane. Naam, leo nitazungumzia mada tabia na mwenendo za nyota ya ng'ombe mwenye herufi B, herufi N, Z, nyota ya ng'ombe, tabia na kazi anazolazimika kuzifanya ili apate kufanikiwa kupitia nyota yake hiyo. Naam, mwenye nyota hii kitabia ni wenye nyota hii ni waaminifu sana katika mapenzi na wanaohitajia ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Pamoja na kwamba asili yao ni udongo, wanaweza kuwa ni wenye mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi ndiyo jambo kubwa ambalo wenye nyota hii huangalia zaidi. Kwanza, baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Hilo ndio wanavyotaka katika mapenzi yao, kupangilia. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara wasiobadilika, hivyo kuwafanya watu wenye shauku kutovutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambalo wenye nyota hii wanalo, hivyo kwa uaminifu wafanya wao wawe watu wenye kuaminika, na hiyo inasababishwa na wenye wivu kupindulika. Wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, la sivyo watajikuta wako peke yao. Ndoa kwao ndio uamuzi mzuri kuliko kuishi na wapenzi. Tabia yao ni ya kudumisha jambo fulani wanaloliamini au walilolianzisha, na hawapendi kubadilishwa. Yaani utokee wewe umbadilishe kwamba bwana we usifanye hivi, fanya hivi, fanya vile. Hawataki kubadilishwa. Hiyo ndiyo tabia zao watu wenye mlango wa ng'ombe, au tunasema thuhu wa dhuhura, nyota mlango wa pili, ambaye nyota tunasema ya ng'ombe. Naam. Je, mtu huyu kazi gani na kazi gani ambazo anaweza kufanya ili akaweza kufanikiwa? Kazi muziki, ama ni mtunzi wa kasida, ama kwenye maholi vile kuimba imba, basi kazi hii itampatia kipato kwa nyota yake. Ama kuuza vyakula mahotelini ama madukani, vyakula vyovyote vile, basi anaweza kufanikiwa. Kazi za ujenzi wa majumba ama kiwanda cha tofali, yani kazi ya majumba majumba, kujenga nyumba, ama kazi, ama awe na kiwanda cha matofali ama kokoto, basi anaweza kufanikisha kwa nyota yake hiyo. Au kumiliki gari ya kupakia mizigo, yani kupakia mizigo kama kokoto ama mchanga, kupakia na kuuza, basi vile vile atafanikisha. Vile vile ikiwa na kazi za kulimalima, kupanda vitu na kuuza, basi vile vile atafanikisha kutokana na nyota yake. Ama nyota yake kuekti michezo, sanaa, burudani, mambo ya marembo marembo, basi vile vile atafanikisha. Vile vile uchoraji, basi vile vile atafanikisha mambo ya uchoraji, ama makumbusho, kuweka vile vitu vya vinyago vya mambo ya watalii, mtu mwenye nyota hii atafanikisha. Kupamba maharusi kike kiume, basi mtu huyu anaweza kufanikisha na akafanikiwa Kupitia kazi hizo na malengo akatimia. Ama kuchonga, kuchonga na kuzungumzia kwa wanaume, kuchonga pengine meza, vitanda, vistuli na viti na hali kadhalika, basi mtu huyu atafanikisha. Ndugu yangu, tuishie hapa. Ikiwa hujafahamu zaidi na zaidi, nitafuta kwa namba zangu za simu, na kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali, namba zetu ni hizo zinazopita hapo, na kwa wale wenye kuhitajia kuchangia chochote ili channel yetu hii iweze kufika mbali, basi utatuma kwenye namba hizi hapo. Asante, tuonane katika video nyingine.